Tabora, karibu Toronto.
We kama unawapenda sana wanafunzi wangu, fanya kitu kidogo tu, tengeneza uniform kwa mkeo basi, mwambie mtengenezee tena socks mpaka hapa, mwambie mimi nikiona mwanafunzi roho inakwenda mbio mama.
Kawaida upendo na malezi mema kwa watoto huanzia nyumbani, ambapo wazazi na walezi wana jukumu la kulea watoto katika maadili mema pamoja na kuwa na hofu ya Mungu, hali ambayo itasaidia kupunguza vitendo vya uhalifu, ukatili na ubakaji kwa watoto wadogo na wanafunzi. Hali hii inamfanya Mkuu wa Wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda kutamka msimamo wa serikali juu ya mwananchi yoyote atakayebainika kumpa mimba mwanafunzi au kumfanyia vitendo vya ukatili mtoto mdogo.
We kama unawapenda sana wanafunzi wangu, fanya kitu kidogo tu, tengeneza uniform kwa mkeo basi, mwambie mtengenezee tena socks mpaka hapa, mwambie mimi nikiona mwanafunzi roho inakwenda mbio mama. Toka chumba hiki unaenda huko, unasema nenda tena mama, rudi huku, rudi huku, nenda. Na kama una hela njoo hapa mimi nikupe uniform safi nitakushonea. Inauma, inauma. Yaani mtoto wa darasa la 4 amewekwa mimba, wewe unachofanya kumaliza kesi ndani kwa ndani humo humo, ili DC asijue, polisi wasijue, alafu unamhamisha huko na wamekupa 200,000 tu. Wewe nikithibitisha umechukua 200,000 ndani, na wewe ulienda kwenye nyie wote mlioshiriki kumaliza ndani, huwezi kulipa thamani ya mtu kwa 200,000. Mimi mambo hayo yote haya nashangaa sana kwa wazazi wachache wasio waaminifu. Ndugu zangu wana Tabora, tupingane na swala la mimba. Tunataka tutengeneze akina Mama Samia wengi. Mheshimiwa Rais analeta hela nyingi sana kwa hawa watoto. Sasa kama tunaweka mimba watoto wenyewe hawa wadogo, la pili, la kwanza, la tatu, una nini?
Alon Mtusi ni miongoni mwa wakazi wa manispaa ya Tabora, anakiri kuwa baadhi ya wazazi na walezi ni chanzo kikubwa katika kushiriki vitendo hivyo na kuiomba serikali kuongeza adhabu zaidi kwa wote watakaobainika na makosa hayo.
Ina maana sisi wazazi tunachangia ukweli, tunachangia kiasi kikubwa sana. Serikali haishindwi na chochote kile. Serikali kama itasimama, kwa sababu watamfinya, watamkamata, watampeleka polisi, mahakamani watamwachia. Mimi nafikiri ni vyombo vya hivi vyombo vya ulinzi na usalama visimame.
Na hapa Daktari Nawanda anaonyeshwa kukerwa na vitendo hivyo na kuwanyoshea kidole vijana wasiokuwa na hofu ya Mungu.
Nyie wengi mnatembea na wanafunzi, hasa hasa vijana wenzangu, mwache hii tabia. Kuna raha gani ya kutembea na mtoto wa darasa la 3? Tabora ubakaji na kulawiti kumeenea sana. Nilikuwa sijui wewe unapata shida gani, unapata raha gani kwa mtoto darasa la 4? Niambie. Nendeni pale Uyui, 99% waliofungwa wengi ni wabakaji. Unakuta mtu amekula miaka 50, miaka 40, miaka 30. Hivi wewe jumlisha miaka yako utarudi hapa tena. Akina Joyce wanazeeka hawa, akina Moro wanazeeka hawa. Nyie hamtaki tuwe na madiwani wengine ya viti maalum, tuwe akina Baltida Buliana wakuu wa mikoa, tuwe na akina Mama Samia wengine, hamwataki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.